Kana. Hello baby, uko wapi? Habari za sasa? Oh, unakumbuka leo ni siku yetu. Mungu nasi ametuonekania. Ujipange mapema na kale kasuti, na kusubiri na kusubiri sana. Mungu mwema ametimiza ndoto. Mungu mwema, leo ni siku yetu nasi.
Umeondoka furaha kibao, Ni siku yetu.
Kwetu baby, kibao. Oh, Mungu ametenda,
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa machoni pa watu.
Sheri Ay, ay, ay.
Hi everyone, my name is Joseph Maina. The bride, the husband to be to Nancy Wanja. We met with Nancy like 4 years ago. She's my neighbor, not far from here, it's a walking distance. We became friends. Then after some time, she left the country and went to work outside. And then when she came back 2 years ago, our friendship, we revived our friendship. Although we spoke a lot when she was not around, then she came back, and after she came back, then I proposed and she agreed. Then sometime last year, August, we did dowry negotiations, and then after that we started planning for the wedding, and then finally the date has come, which is today, 3rd of May. So we're looking forward to a very beautiful day. We thank God for a very sunny day. In the month of May, it's sunny. We are so grateful to God, and we are looking forward to a very joyful day. We have so many friends coming, and we are grateful that everything has worked well. To you, Nancy, I tell you, I love you so much. Forget about the former things. God is doing a new thing in our lives beginning today. I promise to love you, to protect you, to provide for you, and to make you the happiest lady. Thank you so much.
Mungu alisema mwenyewe, sio vyema uishi peke yako maisheri, anakuletea msaidizi wa kufanana nawe, na ndo mimi Sheri, tunafanana mwenendo, tunafanana. Mungu Baba ametenda. Tuzidi kumwomba Mungu atupe nguvu, kwanza leo tuwe salama mpaka uzee wetu.
Umeondoka, furaha kibao, ni siku yetu.
Kibao moyoni, Mungu ametenda, kwetu, tutashuhudiwa
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa, machoni pa watu.
Oh, sasa kata keki wape majirani, kata keki wape na wazazi, kata keki wape majirani, kata keki wape na marafiki zetu. Twashukuru wapendeo, tuwe salama mpaka uzee wetu.
Umeondoka, furaha kibao, ni siku yetu.
Kibao moyoni, Mungu ametenda, kwetu, tutashuhudiwa
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa, machoni pa watu.
Oh, sasa kata keki wape majirani, kata keki wape na wazazi, kata keki wape majirani, kata keki wape na marafiki zetu. Twashukuru wapendwa wote mumehudhuria leo. Ila neno linasema wazi, ndoa iheshimiwe na watu wote. Oh, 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 twashukuru sana Mungu Baba Asante. Ah, umeondoka.
Upweke umeondoka, Kibao, ni siku yetu.
Ah, Mpaka wazazi wanafurahi.
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa machoni pa watu.
Oh, eh, eh, Ona kaka wanacheka.
Umeondoka, kibao, Ni siku yetu.
Eh, kibao. Mambo yanabadilika.
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa machoni pa watu.
Eh, eh, eh. Ona kadada kanacheka, kanacheka leo, kanafurahi pia,
Umeondoka, Ni siku yetu.
kutuona tunafaulu.
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa machoni pa watu.
Mimi naitwa Tabitha Mwangi. Huku ni nyumbani, huyu ni mtoto wangu, ni msichana wangu, sina mwingine, ni huyu tu, na namtakia mema anapoenda kuanza nyumba yake. Mungu akuwe na wewe, Mungu akubariki katika kila hali, uwe ukiweka Mungu mbele na mambo yote itakuwa sawa, si ndio? Amen. Penda sana. I love you so much. Uende ujenge boma na Mungu akuwe.
Kwa majina naitwa Violet Kendi. Leo nimeamua siku ya leo kuja kusimamia huyu rafiki yangu, na chenye ningekushauri vile unaenda kuanza maisha, jipe moyo, jikaze kwa ndoa. Ndoa sio mchezo, lakini utafaulu na Mungu akusaidie.
Ni kumwambia tu aende na atulie huko. Pahali anaenda ndio kwake sasa.
Ngai nĩ mwega Aciari taya Wakĩhuha Ĩkasmairo Na baba wao Ĩkasmairo Mũhiki.
Atũma tumuone. Mwamonire kũ? Mwamonire kũ? Mwamonire kũ? Mwamonire kũ? Mwamonire kũ?
Rĩtu mũgatũrerera gakagimara na rĩu gegũtuĩka mũtumia wa Maina. Mwathani agocwo, amũrathime na mũtũrie wega-inĩ wa Ngai. Praise God.
Amen.
God bless you.
Furaha, siku ya kusherekea, siku ambayo uliumba kabla ya Nancy na Joseph kuzaliwa, kwa sababu wewe uliteua hii siku iwe siku maalum. Tunasema ni asante kwa sababu ya wazazi wake ambao kwa furaha na kwa baraka wameweza kumkabidhi mama na baba wa Joseph. Tunasema ni asante. Tunanena baraka katika familia hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, mama na watoto wote na wabariki katika jina la Yesu Kristo, na shangazi na wajomba wote na majirani na wabariki katika jina la Yesu Kristo. Tunapoondoka mahali hapa Baba, tunasema ni asante kwa ushindi ambao umetupatia. Utuongoze na utupatie ibada nzuri, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina.
Benefits boy Moses please. Yeah. No, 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 no. Yeah.
Hughes Play.
Yeah. Have you seen my baby? Have you seen my love? Have you seen my woman, my personal gift from God? I'm more than no data person. This one a full package blessing. God so loved the boy, blessed me with the precious jewel. Oh, oh, oh. I don't find good thing,
Yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yeah, Baba, nimekuja kushukuru. Randerera la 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 bos. Umefanya mengi.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
In you I found myself. Usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. When the enemy came in like a flood, ukanipa ushindi, ukanitengenezea tabasamu, sasa mi mshindi.
In my matter you're involved. Wewe ndo mtetezi wa wanyonge. In my matter you're involved. Wewe ndo mtetezi wa wanyonge.
Wanyonge, ndio naimba eshe Baba, asante kwa yote umefanya.
Naimba eshe Baba, asante kwa yote umefanya.
Ndio naimba eshe Baba, asante.
Naimba eshe Baba, asante kwa yote umefanya.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
Oh, in you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing.
Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise.
When I called, you heard my cry, lifted me and gave me peace. All my doubts you turned to triumph. Now my heart is filled with joy. Through the highs and through the lows, through the seasons, only Through the fire, through the valley, you have wiped away my tears. Every breath, every moment, it's your grace that kept me strong. You have been good to me. You have been good to me. I have a reason, I have a reason, I have a reason to give you praise. You have been good to me. You have been good to me. All of my days I will proclaim you are good.
Hallelujah.
Hebu na tuombe. Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Twalinua jina lako na kulihimidi na kusema unastahili kwa kila jambo. Twasema ni asante, hakuna aliye kama yeye muumba wetu. Twakutambua kwa nguvu zako na uwezo wako, ewe muumba wetu. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine anaweza ila wewe, Mungu wa utukufu. Ndiposa twasema ni asante kwa sababu Mungu tuliweza kupanga mipango, lakini tulikusihi ili Baba uweze kuikamilisha, Mungu wa utukufu. Na bila shaka tumekuona, maana wakati tumefika kwenye madhabahu yako ni nguvu zako na uwezo wako, ndiposa twasema ni asante. Hakuna mwingine kama wewe, Mungu wa Israeli, uwezo wako kweli ni wa ajabu. Ni asante Mungu, ukianza pamoja nasi wakati huu, Mungu wa rehema, uwe pamoja nasi na utuongoze kwa wema na utukufu wako, nasi tutalinua jina lako na kuhimidi wakati tutakapotamatisha, Mungu mwema, na kusema unaweza kwa kila jambo. Twajua vyema umekuja na umeweza kuketi pamoja nasi, na bila shaka utaandamana pamoja nasi mpaka wakati wa mwisho, Mungu mwema. Ni asante kwa sababu tumekuja na gari, Mungu wa rehema, na wengine tumeweza kusafiri hata kukuja na miguu, Mungu wa utukufu. Na tumekuona ukituongoza kila mmoja wetu, na ndiposa tumeweza kufika kwenye kikao chako. Jina lako Baba litukuzwe na lihimidiwe. Jambo lote Baba twakusihi tutakayofanya, Mungu wa rehema, tuweze kufanya kadiri ya mapenzi yako, na bila shaka twajua Baba utafanya nguvu na uwezo ziwe pamoja nasi, nayo sifa na utukufu ni zako, Mungu wa rehema. Twakushukuru kwa mambo yote, twakuinua kwa mambo yote, kwa sababu unastahili kwa kila jambo. Bwana wewe ni Mungu na unakuwa pamoja nasi. Kuwa nasi katika nyimbo za kusifu, nyimbo za kuabudu, na hata neno lako takatifu, na hata watakao nena wanene kadiri ya mapenzi yako. Nazo nguvu na uwezo ni zako. Posa tunajiachilia mkononi mwako, tukijua yote umeyatenda, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha
and Omega.
Wastahili sifa. Wewe ni mwanzo, ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu pekee, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo, mwanzo Thank you, Jesus. Tuchukue mikono juu tuambie Bwana ni asanti with three. Hallelujah. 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 Amen, amen. Thank you, thank you, thank you, worship team. Tunashukuru Mungu, mbali tumefika ni Bwana.
We thank God this far we have seen the Lord.
So turn to your neighbor, mpe high five.
High five to your neighbor.
Mwambie karibu katika kanisa la ushindi wa Yesu Kristo.
Welcome to the victory of Jesus Christ.
Tunapenda wageni.
We love visitors.
Kwa hivyo umkaribishe, mwambie karibu katika kanisa la ushindi.
Welcome to the victory of Jesus Christ.
Thank you so much.
Thank you.
Nitaalika our senior pastor.
We will welcome our senior pastor To continue.
aendelee hapo pengine. So karibu our senior pastor.
Welcome.
Thank you very much, praise and worship. You can take your seats.
Karibu mketi.
And the whole church, you can have a seat.
Tunaweza keti.
And we remain with the people of the day.
Just The people of the day.
Standing. Kanisa, we are gathered here today to celebrate tying together of two lives. This man, Joseph, and this woman, Nancy, may be united in holy marriage. This commitment is to be entered with no doubt, but with certainty, mutual respect, sense of honor and love. Joseph and Nancy, no priest, no rabbi, no public official can marry you. Only you can marry yourselves by mutual commitment to love each other, to work toward atmosphere of consideration and respect. Atiriri, ndugu ciakwa iria nyenda muno, tũnganĩte haha nĩgetha tũgwatanie mũndũ mũrũme ũyũ na mũndũ mũka ũyũ kũhikania gũtheru o mbere ya Ngai na inyuĩ othe mũnganĩte. Na atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩguo wagĩrĩire na nĩ Ngai wawonanirie hĩndĩ ĩrĩa andũ matarĩ na mehia, ũtuĩke kĩmenyithia gitũ kĩa ũrĩa Kristo na kanitha wake magwatanĩtio na ũndũ wa hitho. Na ningĩ ũhoro ũcio mũtheru Kristo nĩatũmire wagĩrĩre na ũtuĩke mwega mũno na ũndũ ũrĩa athire kĩhikanio kĩrĩa kĩarĩ itũũra rĩrĩa rĩetagwo Kana rĩa Galili, agĩĩka kĩama gĩake kĩa mbere o kũu. Na ũhoro wa kũhikania Paulo mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru nĩoigire atĩ nĩ wagĩrĩire wĩkagwo nĩ andũ othe, na nĩ ũndũ ũcio ũhoro nĩ wagĩrĩire, na nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio ndwagĩrĩire kũgerio ona kana gwĩkwo ũtegwĩcirio kana wonwo tarĩ ũndũ ũtarĩ mũnene, no makĩria wagĩrĩire gwĩkagwo nĩ andũ ũkĩonagwo nĩ atĩ nĩ ũndũ mũnene na gwĩtigĩra na ningĩ wĩkagwo na ũũgĩ na gwĩciria na ũhoreri na gwĩtigĩra Ngai. Nao andũ aya erĩ me haha moka rĩu kũgwatanio na ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ngũmwĩra atĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota kuonania ũndũ ũrĩa ũngĩhota kũgiria magwatanio ona njĩra ĩrĩa yathanĩtwo andũ mahikithanio nayo, nĩ oimbũro rĩu kana agĩkire na ndakanakiuge ona rĩ ona rĩ. Tumpigie Bwana makofi. Ngwenda mũhũgũke mũndore. Na rĩu inyuĩ erĩ Nĩ ngũmũtaara na nĩ ngũmwĩra atĩrĩ, o ta ũrĩa mũkorio mũthenya ũrĩa gũkarũra wa cira, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa mothe ma hitho ma ngoro cia andũ othe makaguũrio rĩ, atĩ ũngĩkorwo nĩ harĩ ũmwe wanyu inyuĩ inyuerĩ ũĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria mũgwatanio na njĩra ĩrĩa yathanĩtwo na ũndũ yathanĩtwo andũ mahikithanagio nayo, nĩ wega oimbũre rĩu. Nĩ ũndũ menyai mũno atĩ andũ arĩa othe mohanĩtio hamwe na ti ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ ũhoro wa Ngai matigwatanĩtio nĩ Ngai, no ningĩ kũhikania kwao gũtiagĩrĩire na nĩ gwa tũhũ. Nĩ harĩ Mr. Maina, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩ ũkwenda mũndũ mũka ũyũ atuĩke mũka waku wa kũhikia, mũtũranie hamwe o ta ũrĩa Ngai athanĩte na ũndũ ũrĩa mũtheru wa kũhikania? Na atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩmwendaga, nĩ ũrĩmũhoreragia, na nĩ ũrĩmũtĩaga, na nĩ ũrĩmũikaragia e mũrwaru, ona nĩ ũrĩmũmenyagĩrĩra rĩrĩa atarĩ mũrwaru. Na ningĩ nĩ ũgũtiga angĩ na ũikarage nake wiki o hĩndĩ ĩrĩa mũgũtũũra mwĩ muoyo inyuĩ erĩ.
Ĩĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩte.
Tumpigie makofi. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Wanja. Atĩrĩrĩ Wanja, nĩ ũkwenda mũndũ mũrũme ũyũ atuĩke mũthuriguo wa gũkũhikia, mũtũranie hamwe o ta ũrĩa Ngai athanĩte na ũndũ ũrĩa mũtheru wa kũhikania? Na atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩmũiguaga, nĩ ũrĩmũtungatagĩra, nĩ ũrĩmwendaga, na nĩ ũrĩmũtĩaga, na nĩ ũrĩmũikaragia e mũrwaru, ona ũmũmenyagĩrĩre rĩrĩa atarĩ mũrwaru. Na ningĩ nĩ ũgũtiga angĩ na ũikarage nake wiki o hĩndĩ ĩrĩa mũgũtũũra mwĩ muoyo inyuĩ inyuerĩ.
Ĩĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩte.
Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria aciari kana mũciari wa Wanja oke amahe kiugo kĩmwe, kana ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ hake no oke amahe kiugo kĩmwe, na wa mwena wa Maina akorwo eharĩirie oke amahe kiugo kĩmwe tũtanathiĩ kinya rĩu rĩngĩ mbere. Na hihi twambe tũtithie hanini njũrie atĩrĩrĩ, nũ ũkũne mũndũ mũka ũyũ mũndũrũme ũyũ? Tanaikara thĩ nĩngwenda mũthee ũmahe kiugo kĩmwe.
Niĩ nĩ ngwĩra Wanja kũu athiĩ amenye nĩ gwake, kũu oimĩtwo aima gwitũ, ndũtigagwĩtĩkĩra rĩngĩ atangĩkorwo ũkĩte gũcera, atangĩkorwo ũkĩte gũcera ũguo ũthiĩ ũkindĩrie kũu tondũ nĩkuo gwaku.
Niĩ Tabitha Mwĩhaki wa Ragũi, nĩ ndarehe kairĩtu gaka kanitha-inĩ, ndakanengera Joseph Maina atuĩke mũtumia wake, mũtũranie na thayũ Ngai atũre arĩ mwena wanyu, mwamwĩta akamwĩtĩkaga, mwakaya akaiguaga, mwagĩa hatĩka-inĩ akahiũhaga kũmũhatũra, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Matukũ marĩa mothe mũgũtũũra, mũtikanaume nyũmba ya Ngai, mũtikanaikare haraihu na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ atũre amwĩkaga wega, kĩrĩkanĩro gĩtuĩke ngo yanyu. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen.
Asanteni sana. Hihi mũikarĩte o hau mũtegũthiĩ, reke nake nyina wa Maina amahe kiugo kĩmwe.
Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Praise God. Kiugo gĩakwa kĩrĩa ingĩenda kwĩra Jose na Wanja, mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Wanja gwĩtĩkĩra Jose, nake Jose agetĩkĩra Wanja. Mwathani agocwo. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ Wanja na Jose rĩ, nĩ kĩrĩa kĩarĩ Kana ya Galili, nĩ tondũ kũu Mwathani nĩ kwambĩrĩirie kĩhiko. Mwathani agocwo. Kiugo kĩrĩa ingĩenda kũmũhe nĩ gĩkĩ, atĩ kĩhiko nĩ mwambato na mũikũrũko. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa mwaikũrũka mũgaikũrũkania hamwe, na mũkĩambata mũgambatania hamwe, Ngai e gatagatĩ kanyu. Ngai amũrathime na atũre mwena wanyu. Ũguo noguo ingĩmwĩra, nĩ tondũ Ngai nowe ũngĩhota kũmwakĩra kĩhiko kĩanyu. Mwathani agocwo. Amen.
Asante sana, tumpigie mama makofi mazuri. Arĩ ithe wa Maina nĩ egũtwĩra o kaũndũ, amere kaũndũ.
Mwathani agocwo. Nĩ mwaigua njĩtagwo ithe wa Maina, marĩtwa makwa nĩ Gatimu wa Achira. Mwana ũyũ kuma rĩrĩa atigirwo nĩ baba wao tũrĩ nao na tũheanĩte itĩo, na rĩu nĩ tũrakena mũno hĩndĩ ĩrĩa tũronire nĩ ona rũbaru rwake, tondũ rũrũ nĩ rũbaru rwake. Tũgagĩcokeria aciari aya ake ngatho na gũtũrerera mwana ũyũ na akamũkinyanĩria harĩa akinyanĩirie. Na niĩ naniĩ kĩrĩa ingĩenda kũmera ciana ciakwa no kũrĩmĩra wendo ũyũ matuonia haha. Na wendo ndũrĩmagĩrwo na mũndũ kũgũrĩrwo ngari kana mũndũ kũgũrĩrwo nyũmba, tondũ andũ aingĩ nĩguo meciragia. Ona thwiti ya kamũtĩ ũngĩkarehera mũtumia waku ũguo no ũrarĩmĩra wendo. Ũngĩgakĩrĩithia mũtumia waku tũtũngũrũ nake agĩthambagia tũindo harĩa, no ũrarĩmĩra wendo. Ũguo mũndũ ndakae kuga atĩ wendo atĩ ũrĩmagĩrwo na kũgũra ngari na mĩgũnda na indo cia gũkũ thĩ. Wendo nĩ wanyu inyuĩ erĩ, kĩrĩa tũngĩmũhoya no gũikara hakuhĩ na Ngai, na nĩgetha mũhote kũrĩmĩra wendo ũcio wanyu, tondũ mũtingĩhota kũũrĩmĩra mũtarĩ na Ngai. Mwathani agocwo.
Asante sana, tupigie wazazi makofi wanapoketi chini, tuwapigie makofi. Two-way ticket to go and to come back, but in wedding it's only one way ticket. There is no ticket to come back. Wanja Maina, no two-way ticket, is a one-way ticket. Are you aware? Are you ready? Very well. So nĩngwenda mũnyitane moko na ndiũ nĩ mwĩrire mũrekanie guoko kwa ũrĩo. Maina, guoko kwa ũrĩo, ti kũu kũngĩ, ta mũnyitane guoko kwa ũrĩo one ũguo ini rĩu mwĩrire mũrekanie. Na nĩngwenda ũcokere ciugo ici, Maina. Mchungaji, tupatie microphone. Beautiful. Unaweza shikiwa na ndio umekuwa na leo uko na bodyguard.
Yes.
Hii sio siku ya mchezo. Siku ingine gani ulikuwa na bodyguard?
Hakuna.
Bas, si ujue leo we ni VIP. Leo ni VIP. Wanja, siku gani ingine ulikuwa na bodyguard? Bas, kwa hivyo ujue leo ni siku yako, ufurahie, na kwa hivyo tunashukuru Mungu. Maina, Nĩngwenda ũcokere ciugo ici.
Yes.
Niĩ Joseph Maina Gatimu.
Niĩ Joseph Maina Gatimu.
Nĩndagwĩtĩkĩra we Nancy Wanja Ragũi.
Nĩndagwĩtĩkĩra we Nancy Wanja Ragũi.
Ũtuĩke mũka wakwa wa kũhikia.
Ũtuĩke mũka wakwa wa kũhikia.
Ngũtware na ũrũmĩrĩre harĩ we.
Tware na
Na nũmĩrĩrie harĩ we.
Na nyũmĩrĩrie harĩ we.
Gwata ũmũthĩ.
Gwata ũmũthĩ.
Nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania.
Nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania.
Hĩndĩ ya maũndũ mega.
Hĩndĩ ya maũndũ mega.
Na hĩndĩ ya maũndũ moru.
Na hĩndĩ ya maũndũ moru.
Ona hĩndĩ ya gũtonga.
Ona hĩndĩ ya gũtonga.
Ona hĩndĩ ya gũkĩara.
Ona hĩndĩ ya gũkĩara.
Ona hĩndĩ ya ndwari.
Ona hĩndĩ ya ndwari.
Ona hĩndĩ ĩtarĩ ya ndwari.
Ona hĩndĩ ĩtarĩ ya ndwari.
Ngwendage na ngũikaragie wega.
Ngwendage na ngũikaragie wega.
O ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai.
O ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai.
Watho-inĩ wake mũtheru.
Watho-inĩ wake mũtheru.
Ũguo ndakwĩra.
Ũguo ndakwĩra.
Nama nama.
Nama nama.
Tupigie makofi. Wanja Maina alikuwa anakuangalia macho sana. Na sijui ulikuwa unaangalia wapi. Hebu muangalie macho. Muangalie vizuri ndio. Unamrudishia. Asante mchungaji. Wanja nĩ ngwenda uge ciugo ici. Niĩ Nancy Wanjaragũi.
Niĩ Nancy Wanjaragũi.
Nĩ ndagwĩtĩkĩra we Joseph Maina Gatimu.
Nĩ ndagwĩtĩkĩra we Joseph Maina Gatimu.
Ũtuĩke mũthuri wakwa wa kũhikia.
Ũtuĩke mũthuri wakwa wa kũhikia.
Ũndware na nũmĩrĩrie o harĩ we.
Ũndware na ũnyũmĩrĩrie o harĩ we.
Ũndware na nũmĩrĩrie harĩ we.
Ũndware na nũmĩrĩrie o harĩ we.
Gwata ũmũthĩ.
Gwata ũmũthĩ.
Nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania.
Gwata rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania.
Nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania.
Nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania.
Hĩndĩ ya maũndũ mega.
Hĩndĩ ya maũndũ mega.
Na hĩndĩ ya maũndũ moru.
Na hĩndĩ ya maũndũ moru.
Hĩndĩ ya gũtonga.
Hĩndĩ ya gũtonga.
Ona hĩndĩ ya gũkĩara.
Na hĩndĩ ya gũkĩara.
Hĩndĩ ya ndwari.
Hĩndĩ ya ndwari.
Na hĩndĩ ĩtarĩ ya ndwari.
Na hĩndĩ ĩtarĩ ya ndwari.
Ngwendage.
Ngwendage.
Na ngũikaragie.
Na ngũikaragie.
Wega.
Wega.
Na ngũiguage.
Na ngũiguage.
O ta ũrĩa gwathanĩtwo.
O ta ũrĩa gwathanĩtwo.
Nĩ Ngai watho-inĩ wake mũtheru. Nĩ Ngai.
Nĩ Ngai.
Watho-inĩ wake mũtheru.
Watho-inĩ wake mũtheru.
Ũguo ndakwĩra.
Ũguo ndakwĩra.
Nama nama.
Nama nama.
Tupigie makofi. Mr. Maina. Rĩu rĩ, ciugo icio ciothe waiga rĩ, nĩ ũrahumbũria mũndũ rore kana nĩwe, tokorwo nĩ sister yake. Rĩu ona ũngĩkora nĩ sister yake, mũhumbũrie tũrore kana nĩwe kana nyina wa kĩhua nĩ agũcenjanĩirie tondũ e tũingĩ takĩ. Ona agĩkora rĩu tiwe ndangĩhota, nĩ oigire. Bwana apewe sifa. Rĩu nĩ ngwenda ndeherwo Batman, ningetaka unipatie ring ambayo wako nayo. Iko wapi? Wametupatia ama wameleta ring ama pete kama ishara ya harusi na upendo wao. Tuwapigie makofi. Kwa hivyo tutachukua ni gani?
Ninataka urudie haya maneno na unapoyarudia uteremshe hiyo pete pole pole katika hicho kidole.
Yes.
Nĩ ndakũhikia na gĩcũhĩ gĩkĩ.
Nĩ ndakũhikia na gĩcũhĩ gĩkĩ.
Na nĩ ngũgũtĩĩa na mwĩrĩ wakwa.
Na nĩ ngũgũtĩĩa na mwĩrĩ wakwa.
Na nĩ ndakũhe indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno.
Na nĩ ndakũhe indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ.
Na rĩa Mũriũ.
Na rĩa Mũriũ.
Na rĩa Roho Mũtheru.
Na rĩa Roho Mũtheru.
Amen. Oya guoko igũrũ ũguo. Wanja pia ako na pete ambayo anataka kupatia Maina kama ishara ya upendo wake. Unaweza, hakuna shida brother. Kama ishara ya upendo wao. So Nancy, utarudia haya maneno. Nĩ ndakũhikĩra na gĩcũhĩ gĩkĩ.
Nĩ ndakũhikĩra na gĩcũhĩ gĩkĩ.
Na nĩ ngũgũtĩĩa na mwĩrĩ wakwa.
Na nĩ ngũgũtĩĩa na mwĩrĩ wakwa.
Ona nĩ ndakũhe indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno.
Ona nĩ ndakũhe indo ciothe ciakwa cia thĩ ĩno.
Ona nĩ ndakũhe indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno.
Ona nĩ ndakũhe indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ.
Na rĩa Mũriũ.
Na rĩa Mũriũ.
Na rĩa Roho Mũtheru.
Na rĩa Roho Mũtheru.
Amen. Tupigie makofi. Mr. Maina, you may kiss the bride. Sasa mtakuja pande hii. Atumia mutigirakiuga ngemi.
I love you, Lord, for your mercy never fails me until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will fire in darkest night. You are close like no other. Eyes of God. Hey, 'cause all my life you have been faithful. Your goodness is running after, is running after me. With my life.
Sasa ni furaha yangu
Kumekuwa na machozi sana katika ndoa yao.
Bwana na bibi Joseph Maina Gatimu. Na sasa Hii harusi ni harusi imebarikiwa sana, maana iko na cheti. Si tunasema gari haina namba ni ya nani? Hapa hakuna mwizi. Haleluya. Kwa hivyo Wanja, hiki cheti ni chako mkiwa na Maina. Na nimesikia Maina amesema amekupatia vitu zake zote za ulimwengu. Si amesema hivyo? Sisi ni washuhuda na Mungu ni mshuhuda. Kwa hivyo nakupatia hii kicheti utuonyeshe mahali utakuwa unaweka vitu zenu. Tumpigie makofi mazuri. Makofi mazuri kwa bwana na bibi harusi. Haleluya. Kwa hivyo tunampa Bwana sifa. Na ningĩ we kĩhumo kĩa muoyo ũtagathira, rehe andũ aya ndungata ciaku, mũndũ mũrũme ũyũ na mũndũ mũka ũyũ, kĩrathimo gĩaku, aya twarathima na rĩtwa rĩaku, nĩgetha atĩ o ta ũrĩa Isaka na Rebeka matũrainie marĩ athingu, o ũguo taguo nao andũ aya maririkanage na ma na mekage maũndũ marĩa mehĩtanĩra na meranĩra o ene. Nĩkĩo icũhĩ ici cituĩke kĩririkano na kĩmenyithia kĩamo, na ningĩ atĩ maikaranagie hingo ciothe mendaine kũna kũna na ũhoreri, ona ningĩ matũre mekaga o ta ũrĩa we wathanĩte, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Tuge ithuothe. Bwana, tunakushukuru na tunainua jina lako alasiri ya leo kwa sababu ya wema wako Bwana na kwa sababu ya uaminifu wako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya hawa wawili ambao Bwana wameungana siku ya leo na tumeunganisha katika harusi takatifu kama ilivyo mapenzi yako Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru maana Bwana wa majeshi umefanya Bwana mapenzi yao Bwana yaweze kutimia siku ya leo. Tunakushukuru kwa mambo yote ambayo wamekuwa wakijitayarisha Bwana kwa sababu ya hii siku, na kwa uaminifu wako Bwana umefanya hii siku ifike. Tunakushukuru na tunasema ni asante Bwana. Ninawakabidhi mikononi mwako kuanzia siku ya leo, vile umewaunganisha wawe kitu kimoja Jehova, waendelee hivyo hivyo Mungu wa Israeli. Kwa hakika upendo umewaleta pamoja Jehova. Wacha sasa Bwana upendo uwadumishe siku zao zote. Bwana wa majeshi, ninaomba mkono wako uwe juu yao, macho yako yawe juu yao, maisha yao yote uwalinde na uwazingire. Malaika wako andamane na wao Bwana, na uwepo wako uwe na wao siku zote Mungu wa Israeli. Kutana Bwana wa majeshi na wao kuanzia siku ya leo, uambatane na wao Bwana wa majeshi. Wakikuomba unawasikia Mungu wa Israeli, wakikuita unawaitika Mungu wa Israeli. Wacha Bwana harusi na maisha yao iwe ishara na iwe Bwana ya kupendeza Mungu wa Israeli, iwe ni mfano mwega wa kuiba Bwana wa majeshi, wa kuigwa na wale wote watakaowaona. Tunawaombea kibali chako siku ya leo, tunawaombea kupendeka mbele zako Bwana, mbele za wazazi wote Bwana, mbele za mandugu na madada wote, mbele ya wale wote wanafanya na wao kazi na mahali wanaishi Bwana, kibali chako na upendo wako uwe juu yao. Uangazie jua lako Bwana, na uwepo wako uwe na wao siku zote. Tumeomba Bwana kwa hayo machache katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tumpigie Bwana makofi. Haleluya. Sasa best man na best maid mtawaonyesha mahali wataketi. Nilikwambia wao leo, siku ya leo wao ni VIP.
Wakati huu ni wakati wa wanakwaya.
The choir, please welcome.
Kwaya mkaribie, mkuje ili muimbie Bwana.
Kwa hivyo tusimame juu sisi wote.
Let us stand up and praise God.
Tuhe Mwathani irio ciake.
What a good things you have done. We come to love you. We come to lift you. We come to praise you. What a good things you have done. You are worthy of my praise. You are worthy of my praise. You are worthy of my praise. You are worthy of my praise.
Inue mikono.
Let us raise up our hands.
Tutashangilia.
We shall acclaim
Tukimkaribisha mnenaji wetu wa siku hii ya leo
as we welcome our speaker today,
ambaye ni senior pastor wetu.
Senior Pastor Martin.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Karibu mchungaji sana.
Welcome, Pastor.
You are welcome. Amen.
I would also want to thank Mr. Maina and Nancy.
Pia tuta wapongezi Nancy and Mr. Maina,
The newest couple in town,
ambao ni wenye wa kisasa kabisa kwa hii town yetu,
which they have made this day so beautiful.
Wameifanya siku ikakuwa ni ya kufaa, rembo sana.
Wamefanya, they have made the service also to be beautiful.
Na pia service ikakuwa iko rembo sana.
I would want to thank their sponsors,
Na wenye wamewasimamia,
best man and best lady,
wote wawili,
the best maids there, and the best gentlemen there,
the maids, wale gentlemen pale,
wakiongozwa na Kihuha na Njehia.
Jehia, Kihuha, wengine wote.
So tunataka kuwashukuru nyinyi wote.
So turacokia ngatho.
We thank even the parents
Na aciari nĩ tũramũcokeria ngatho
for allowing these your people to come and celebrate their wedding with us.
Ni sababu ya kuruhusu watoto wenu wakuje tukaweza kusherehekea sisi wote kwa pamoja.
So we are very honored.
Na tunasikia tumeheshimika.
And on behalf of our bishop,
Na kwa niaba wa askofu wetu,
I want to welcome each one of you and to thank each one of you.
Tunawakaribisha kila mmoja.
We are going straight to the word.
Tũgũthiĩ straight harĩ kiugo.
And our word will find it in the book of Malachi.
Na neno litatoka katika kitabu cha Malaki.
Malachi was one of the old prophets.
Na arĩ ũmwe wa anabii a tene.
And in fact, he was, as recorded in the Bible,
Kama venye neno linamuita,
he's the last prophet before the New Testament.
Ni yeye nabii wa mwisho kabla ya New Testament.
And we're going to read from chapter 2.
Tutasoma pale chapter ya pili.
From verse 13 to 16.
Kutoka pale verse 13 to 16.
13, 1, 3
1, 3
to 16, 1, 6.
To 16.
Now I will read.
Na atasoma.
Our word will be very brief.
Kiugo gitũ gĩgũkorwo kĩrĩ o gĩkuhĩ.
So can you grasp what you can?
Kwa hivyo shika haraka kenye utaweza.
Be attentive.
Ukue uko attentive sana.
Be alert.
Na ukue uko alert.
Because this is your word and it is my word.
Na ni sababu ni neno lako na langu.
And you hear what the Lord is saying.
Na usikie venye Bwana anataka kusema.
And I will read.
Tutasoma.
Another thing you do, you flood. Can you stand up, all of us, as we read the word of God? Kindly, kindly.
Tusimame sisi wote, huwa tunasimama tukisoma neno.
Sorry. Another thing you do, you flood the Lord's altar with tears. You weep and wail because he no longer pays attention to your offering or accepts them with pleasure from your hand. You ask why? You ask why? It is because the Lord is acting as the witness between you and the wife of your youth, because you have broken faith with her, though she is your partner, the wife of your marriage covenant. He has not the Lord made them one in flesh and spirit? They are his. And why one? Because he was seeking godly offspring. So guard yourself in your spirit and do not break the faith with the wife of your youth. I hate divorce, says the Lord God of Israel, and I hate a man's covering himself with violence as well as with his garment, says the Lord Almighty. So guard yourself in your spirit and do not break faith. We can take our seat.
Tuketi.
Hallelujah.
Amen.
This was the Lord's word
Na haya ni maneno yake Bwana.
which he spoke to the Israelite and his people.
Bwana alikuwa anawanenea Waisraeli na watu wake.
And he's speaking to us today.
Na Bwana ananena nasi leo.
And the message is
Nayo message ni kwamba
breaking faith with the wife or the husband of your youth.
kuvunja faith yako na bibi yako mwenye ulimuoa mkiwa wadogo.
But praise the Lord.
Amen.
And so they would pray to the Lord.
Na wataomba Bwana,
They would weep to the Lord.
walilie Bwana.
Even he says they were flooding his altar with tears,
Na kwa hivyo walikuwa wanajaza madhabahu na machozi,
crying to the Lord, praying to the Lord, seeking the Lord.
wakimlilia Bwana, wakimuomba Bwana, wakimtafuta Bwana.
And the Lord would not accept.
Na Bwana hatakubali,
He would not even accept the gift they were bringing,
wala hatakubali matoleo yao ambao walikuwa wanatoa,
even the sacrifices they were making.
na pia sacrifices zenyewe zenye walikuwa wanatoa.
And they asked, why?
Na waliuliza ni kwa nini?
What wrong have we done?
Tumefanya nini?
And the Lord who sees in secret,
Na Bwana ataacha pale sirini,
the Lord who watches us in secret,
mwenye anatutazama kwa siri,
he told them, you have broken faith.
akawaambia, nyinyi mumevuja faith,
You have broken the covenant.
mumevuja agano
You have broken the promises.
na mkavuja ahadi.
I was your witness
Mimi nilikuwa ni mshuhuda wenu
when you got married to that man,
wakati mlipooana nyinyi wote wawili,
when you married that lady,
na wakati ulimuoa yule bibi
when you married that man,
na wewe ukamuoa yule bwana,
I was a witness.
mimi nilikuwa mshuhuda.
It doesn't matter whether you came to a church like this,
Haijalishi Mungu kama alikuja kanisa kama hili,
but you took her and you took him,
na watu walikachukuana wote wawili,
and the Lord was there.
Bwana alikuwa pale.
He is your witness.
Mungu yeye ni mshuhuda wenu.
And now he's accusing these people
Na sasa Bwana anawajudge hawa watu
because they have broken the faith.
ni kwa sababu wamevuja ahadi,
They have not kept their promises.
hawakuweka ahadi zao.
And what has happened,
Na kenye kimefanyika,
there have been tears in the marriage.
na kumekuwa na majonzi sana katika ndoa yao,
There have been anger in the marriage.
kukakuwa na makasiriko,
There have been betrayal in the marriage.
na pia kulikuwa na betrayal katika ile marriage,
Because all the promises that were made,
ni sababu ahadi zote ambazo waliweka hazikuwekwa.
they have not been kept. All the covenant that were made,
Ahadi zote ambazo waliweka
they have not been met.
hazikuwekwa vizuri.
And so the Lord was angry.
Kwa hivyo Bwana akakasirika.
And he's warning us today.
Na kwa hivyo Bwana anatuonya leo,
He's telling us those who are in marriage
nyinyi ambao mko katika ndoa,
and those who are aspiring to be in marriage,
ambao wanatarajia kuwa katika ndoa,
that marriage vows should be kept.
ya kwamba ahadi za ndoa na ziwekwe,
Marriage covenant should be kept.
agano la ndoa na liwekwe,
All of them without miss,
zote bila kumisa hata moja.
because that might bring the Lord to walk away from you.
Hili linaweza fanya Bwana aondoke katika marriage.
Not keeping the promises,
Kukosa kuweka zile ahadi,
not keeping the covenant,
kukosa kuweka ile agano,
not respecting the vows,
na pia kukosa kutii zile agano, the vows.
the Lord says he will not hear your prayers.
Bwana anasema na hata sikia maombi yenu,
No matter how hard you pray, no matter how long you pray, no matter how many tears you shed on the altar,
hata muombe aje, hata kama unaomba kwa muda gani, ama hata ulilie aje pale katika madhabahu,
the Lord says he hates those people.
na Bwana anasema anachukia hili jambo,
Because when you don't keep the covenant
ni kwa sababu wakati hujaweka ile agano
and you don't keep the promise, this leads to divorce.
na hujaweka ahadi, hii inapeleka kwa kuachana,
This leads to separation.
inaweka katika talaka.
And the Lord is saying, he hates divorce
Na Bwana anasema anachukia divorce,
because marriage And married people are meant to stay married.
Ni sababu watu ambao wameoana walioana na ilikuwa meant wakae kama wameoana.
Haijalishi, it doesn't matter whether you made a wedding,
Haijalishi kama ilikuwa ni wedding,
whether you went to a church or no,
kama mlikuja kanisa ama hapana,
whether you went to a registrar or no,
ama pale kwa registrar ama no,
and whether you went to a traditional wedding,
ama mlifanya ile ya traditional.
All those are wedding and marriages.
Hizi zote ni ndoa.
Na Bwana and the Lord was there
Na Bwana ama Mungu alikuwa pale
when you made those promises.
Wakati mlikuwa mnaahidiana,
When you made the promises, both of you,
wakati mlishikana nyinyi wote wawili,
maybe you brought in your parents, maybe you brought in the church elders, maybe you went to the attorney, or you never went anywhere.
pengine mlileta wazazi, pengine mkaleta church elders, ama mkaenda pale kwa attorney, Ama pengine hata hamkuenda mahali.
You just walk in, both of you, and you decided from today we are going to be one.
Nyinyi mkachukuana nyinyi wote wawili, na mkasema kutoka leo Ati mtakuwa mmoja.
When you are speaking, when you are whispering to both of you, the Lord was a witness.
Wakati mlikuwa mnaongea, wakati mlikuwa mnanong'onezana nyinyi wote wawili, Mungu alikuwa ni mshuhuda.
He says he was your witness.
Anasema nilikuwa mshuhuda.
And so when you break that vow,
Kwa hivyo na mkivuja,
when you break that promises,
na mkivuja hizi ahadi
and those vows and covenant,
na hizi vows na covenant yenu,
the Lord is far away from you.
Bwana anakaa mbali sana na nyinyi,
His ears are closed from your prayers.
Naye anafunga masikio yenu.
So we are being called upon.
Kwa hivyo tunaitwa,
Let us keep the marriage holy.
Wacheni tuweke ndoa ikiwa ni takatifu.
The Lord says, I have made them one
Bwana anasema nimewaunganisha na kuwafanya mmoja
in the body and in the spirit.
ni katika pale mwili na kiroho.
And the reason is, He's looking for righteous offspring.
Na sababu ni Ni sababu anatafuta utakatifu wa ujao.
Praise the Lord.
Amen.
Because when the marriage there is violence and there is no honesty,
Ni sababu ndoa kukiwa hakuna honesty na umesema nini?
When there is no peace,
Na hakuna amani,
the children will not have peace also.
Watoto hawatakuwa na amani.
The offspring are not going to grow in the Lord's environment.
Na wale watoto hawatakuwa katika environment ya Bwana.
And this is because one is breaking the vow.
Ni sababu mwingine anavuja
All those promises you made,
na hizi anavuja hizi ahadi zote.
Keep all of them.
Weka zote.
Keep all of them.
Uziweke zote.
Don't miss one.
Usikose hata moja.
Praise the Lord.
Amen.
Because once you break,
Ukivunja,
there will be anger.
Kutakuwa makasiriko.
There will be betrayal.
Kutakuwa na betrayal.
There will be unfaithfulness.
Kutakuwa na kutoaminiana.
There will be no trust.
Hakutakuwa kuaminiana.
And there will be no walking together.
Na hakutakuwa kwa kutembea pamoja.
So you'll find where there is no keeping the promises and vows,
Ukikuta wakati hatuweki vows na hizi promises,
separation is nearing.
Utengano unakaribia.
It is just nearby.
Itakuwa karibu sana.
Now, probably because we have seen people separating,
Na pengine tumeona watu wakiachana,
there is no joy.
Hakuna furaha.
There is no happiness in separation.
Hakuna furaha katika kuseparate.
People fight.
Watu wanapigana.
People shout.
Watu wanashout.
People keep away.
Watu wanaweka mbali na mwingine.
Some go to the courts of laws.
Wengine wanaenda makotini.
There is violence.
Kunakuwa na vita.
And that is why the Lord says, He hates divorce.
Na hivi ndivyo Bwana anasema, Aroiga ati ni athũire ndigano.
Because there is no divorce with joy.
Ni sababu hakuna divorce na mwingine.
All divorces are violent.
Hizi divorce zote zinakuanga tu ni vita.
And the Lord say he hates violent men.
Na yeye Bwana anasema anachukia wanaume ambao ni violent.
He hates violent women.
Na anachukia mabibi ambao ni violent.
He hates women who does not keep their promises.
Wenyewe wanawake ambao hawakeep promises.
He hates men who doesn't keep their vows.
Na wanaume ambao hawaweki agano zao.
And he is not going to listen to their prayers.
Na hata kubali kusikiza maombi yao.
No matter how long you pray,
Hata ukiomba kwa muda gani,
no matter how many days you are going to pray,
hata ni siku gani utaenda kuomba,
no matter how long you are going to fast,
na hata ukifast kwa muda mgani,
no matter how much tears you are going to shed,
hata ulie machozi mingi aje,
the Lord intends you to keep every promise.
Mungu anataka uweke promise yote.
And all the vows.
Na agano zote.
Hallelujah.
Amen.
To receive a blessing,
Ndio tupokee baraka
to receive an audience with the Lord.
na tuwe na mahali kwake Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Because when somebody is not listening to you,
Sababu wakati mwingine hakusikizi,
you cannot even go closer to them.
hata huwezi mkaribia.
And so when somebody is not listening to you,
Na kwa hivyo wakati mtu hakusikilizi,
he's either closing the eyes and the ears, and he's far away.
pengine anafunga macho, masikio, na ako mbali.
And for us, those who are in marriage and those who are coming into marriage,
Na sisi ambao tuko katika ndoa na wenye tunakuja katika ndoa,
because if you are not in marriage, you are a candidate of getting into marriage.
kama hauko katika ndoa, wewe ni candidate, utaolewa.
Get this.
Ushike hili.
God hates those who doesn't keep the vows.
Bwana anachukia watu ambao hawaweki agano ama promise.
God doesn't listen to those who doesn't keep the promises.
Mungu hasikilizi watu ambao hawa keep their promises, hawaweki agano zao.
But those who keeps the promises,
Lakini anabariki wenye wanaziweka,
no matter the condition,
hata condition iwe aje,
no matter when and what is happening,
na hata kama kuko aje,
you are committed to those vows and promises.
uwe tu committed sana na hizi agano na promises.
When you call upon the Lord, He will listen to you.
Ukimuita Bwana atasikiliza,
When you go to the Lord, He will come closer to you.
na ukienda kwa Bwana atakukaribia.
So let us keep these vows.
Wacheni tuweke hizi agano,
This is not for Maina and Nancy peke yao.
na si neno tu la Maina na Nancy, na ni neno letu sisi wote ambao tuko katika ndoa
It is for all those who are in marriage union. It is for all those who aspire to get married.
na wale ambao wanatamani kuolewa.
Because once you are married,
Once, wakati umeolewa,
once you are married, the Lord makes you one
Mungu anawafanya mtu mmoja katika roho na katika mwili,
in spirit and in the body. And He makes you His.
na anawafanya kuwa wake.
Kwa hivyo, let us keep this.
Kwa hivyo tuweke hili na tukumbuke
Let us remember this, that the Lord hates divorce,
ati Bwana anachukia divorce,
which is brought about
na inaletwa na
not keeping promises, not keeping vows, not keeping the covenant.
kukosa kuweka promises, kukosa kuweka vows, na hata kuweka agano.
It doesn't matter how little that thing is.
Haijalishi hili jambo ni kidogo aje,
It doesn't matter how little the promise looked.
hata kama dogo aje venye promise inakaa, ulimwambia, mkaahidiana, na Mungu akasikia, na yeye ni witness.
But you said it to him. You said it to her. The Lord heard it. And He is the witness. Hallelujah.
Amen.
So my word will come to an end.
Kiugo gĩake gĩgĩthira,
And I want to insist.
arenda kuga,
I want to insist that marriage vows,
nataka kuinsist ati agano za ndoa
marriage covenants,
na agano la ndoa,
marriage promises are to be kept at all times.
ahadi za ndoa ni za kuwekwa kila wakati,
Come rain, come shine,
kule kana kwale, mziweke.
you should keep it. You made it.
Utii.
You made it yourself to that.
Oh, muliahidiana,
So you have to look away.
no mwaka murore.
There is no way saying it. I didn't mean it.
Mutikarore haha na haha,
I didn't mean all that.
useme ati si kumean, si kuwa serious.
No, you said those words, and the Lord was a witness.
Wakati ulisema, naye Mungu alikuwa ni mshuhuda.
Keep all of them.
Muziweke.
And the Lord will be near you, and the Lord will hear you.
Mungu atawakaribia na atawasikia katika jina la Yesu.
In Jesus' name. So be blessed, church, as we move to the next stage.
Mbarikiwe kanisa, na tukienda katika hiyo stage nyingine.
In Jesus' name.
Amen.
Today is our first Sunday
Leo ni siku our first Sunday of the month,
of the month of May.
hii mwezi wa Mei.
And for us to welcome the new month,
Na ni kwetu ku welcome new month ama kukaribisha mwezi mpya.
We pray to the Lord to give us a new month.
Tuombe Bwana atupatie mwezi mpya,
As we welcome the new month,
na tukiukaribisha,
I want us to stand up, all of us.
turugame ithuothe, tusimame,
And I will read the word
asome neno
that is going to see us through this month
Ni neno ambalo litatuongoza huu mwezi.
And the word, we find it in John 14.
Na neno liko pale katika Yohana 14
and verse 27.
Mstari wa 27.
And I will read it to you all.
Atusomee sisi wote.
If you believe this word, it is your word, it will keep you all through the month.
ukiamini hile neno, ni neno lako, itakuweka Huu mwezi wote.
So believe in it.
Iamini.
Peace I live with you, and peace I give you. I do not give you peace as the world gives. Do not let your heart be troubled, and do not be afraid. I repeat, peace I live with you. My peace I give you. I do not give you as the world gives. Do not let your heart be troubled, and do not be afraid. In Jesus' name. Then we read another word to encourage and see us through this week, this month.
Tũgũthoma kiugo kĩngĩ gĩa gũtũmĩrĩria tũgĩthiĩ mweri ũyũ.
And we find it in the book of Romans 15 verse 13.
Ni Romans Chapter 15 verse 13.
And I will read. May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust him, as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit.
Amen.
I repeat, may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
And now I want us to declare.
Na
We make declaration for this month.
Rĩu nĩ tũkwĩka declaration ya mweri ũyũ.
And you're going to repeat after me.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I receive power to walk with the Lord
I receive power to walk with the Lord
this new month in the name of Jesus.
This new month in the name of Jesus.
I receive hope in this new month.
I receive hope in this new month.
I receive success in this new month.
I receive success in this new month.
I receive happiness in this new month.
I receive happiness in this new month.
I receive the blessings of this new month.
I receive the blessings of this new month.
I receive peace and joy this new month.
I receive peace and joy this new month.
I receive new goals.
I receive new goals.
I receive a new and fresh start.
I receive a fresh path.
May the peace of the Lord surround me this new month.
May the peace of the Lord surround me this new month.
There will be no death in this new month.
There will be no death in this new month.
I declare victory in your life, in my life this new month.
I declare victory in my life this new month.
And now let us receive the Lord's blessing.
Amen.
May the Lord bless you and keep you.
Amen.
May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you.
Amen. Amen.
May the Lord turn his face toward you and give you peace.
Amen.
In the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit.
Amen. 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 And amen. Okay, wacheni tuombe. Baba mwega muthingu na mwihokeku na mũigua tha, tunaliinua jina lako litakatifu. Hakika wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe, Mfalme. Asanti Bwana, umekuwa pamoja nasi wakati wa matayarisho ya harusi hii Jehova. Umekuwa pamoja na Maina na Wanja na familia yote, na hakika Bwana tumeuona mkono wako pamoja na wao. Tumeziona nguvu zako pamoja nasi, ni kwa sababu hata ya hali ya anga Jehova. Asante Mfalme, maana ulisikia ombi letu na umetutendea yote kadri na mapenzi yako. Asante Bwana, wakielekea katika ndoa yao Bwana, tunawabarikisha mikononi yako mwako Jehova, ukaweza kuwa pamoja nao wakati huu na hadi tamati Jehova. Wewe ni Mungu mkuu na hakuna aliye kama wewe Jehova. Ni asante Mfalme, tumemaliza ibada ya siku hii ya leo.
Tunasema tumekuona, tumekuhisi na uwepo wako Bwana umekuwa pamoja nasi. Wewe ni Mungu mwema sana na hakuna aliye kama wewe. Tuondokapo Bwana, twaomba baraka zako uweze kuwa pamoja nasi. Tukienda pale katika uwanja Bwana, ukaweza kuwa nasi katika safari. Tuongoze afternoon ya leo katika reception Bwana, uwe pamoja nasi hadi tamati Mfalme, ili tukainue jina lako, tuseme ya kwamba Bwana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Tuseme amen kwa nguvu. Amen. Haleluya. Tumpigie Bwana makofi.